Wamelala usingizi, hawajasimama kwenye nafasi yake. Matokeo yake, Bwana asifiwe, wanakuwa ni kanisa linazofishwa, halina uweza, watu wake ni shida, matatizo ya asubuhi, jioni na mchana, tabu jumlisha tabu, ambapo sio hivyo kibibilia. Sasa hivyo ndio maana tunatakiwa kuwa na kiwango cha nini jamani? Cha kiroho kizuri. Hakikisha system zako za kiroho zimekaa vizuri kule kanisani mnaposali. System za kiroho za wapendwa wa mama ziwe nini jamani? Ziwe vizuri. Yanaitwa kuna macho ya roho. Yote yale ni ya muhimu katika kanisa. Sema amina kwa Yesu. Makofi yaende kwa Yesu tena. Sema amina. Yaani wale ndugu zangu, kama ulikuwa hujui, unataka ujue wale watu ni hatari sana. Tunaelewana vizuri? Ni nini? Yeah? Ni hatari sana. Wale wachawi ni hatari sana. Sio kwamba tuwaogope, ila mimi naelezea kwamba jinsi wanavyojipanga kimkakati ni hatari sana, kwa maana mara nyingine tunahubiri watu walikuwa wanafunzi wao wanaokoka wanawaasi. Sisi kule kulikuwa na jamaa linaitwa Linyambubu huko kwetu kule. Lile jamaa kijiji chote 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 linawasalimia mwawao. Alafu likikulima linawambia wote wanakuja wanalima, wote wanalima. Kupalizi wote wanapalilia. Kuvuna wanavuna. Mpaka na kupepeta na kupima kwenye magunia. Eba. Ni liganga la kienyeji. Wote ni watoto wake. Wahemba wote. Kijiji kizima. Jamani, hapo maeneo ng'ambo ng'ambo tu, guliguli kule ng'ambo. Lakini sasa Wahemba wote mpaka na huko kwetu kwetu nguliguli kote kule. Sasa nani atakuja kinyume cha hilo? Yaani ukija kinyume cha lile jamaa unaweza ukafa asubuhi. Nafikiri unaweza likafanana na lile mzee Kulola alikuwa anatushuhudia, na alifika sehemu inaitwa nini? Mumbula, si ni wapi? Kule kusini kule. Wale wa kusini mpo? Ina maana wa kusini hapa tuna wa magharibi tu wote. Kule kusini kuna kijiji kinaitwa nini? Mumbula. Nini? Sio Mumbula. Ni nini? Kuna kijiji. Wakati Moses Kulola amehubiri sehemu, akaombea mama mmoja ambaye binti yake alishavunja mji akimhudumia mama yake mgonjwa wa miaka. Alipomwombea akapona. Basi wakaomba, tunataka huyo mzee, huyo mhubiri aje na kwetu hapa. Miaka hiyo. Sasa hapo kwenye hicho kijiji kulikuwa na lijamaa ambalo kijiji lishafanya nini? Lishakiteka. Likikuomba 1000 umelipa, hujalipa, ni yote sawa. Ukilinyima 1000 utaona imepotea 1000 kwenye mfuko. Kama likiomba 10,000 itapotea hata usipolipa. Sasa ile jamaa likasema hivi, mleteni, tutakutana naye na tutaona. Alikuwa anatuambia aliposhuka tu hivi kwenye usafiri, watu wakamwambia, lakini kuna mtu amesema eti mtapambana naye. Mtapambana naye. Akasema hajui. Mimi Moses Kulola nimo ndani ya Yesu. Na Yesu yuko wapi? Ndani yangu. Anasema sio alihubiri mara ya kwanza. Baadaye usiku, siku nyingine akaamka kuomba usiku. Alishtukia ukuta umepasuka. Yaani ukuta umepasuka kama hapa hapa. Kaka, we, akapita kama jamii ya ndege akapita. Imeshonwa kabisa na madirisha, hajapitia madirishani wala kwenye mlango, ni kwenye ukuta tu kapasuka. Vwa, kapita ndege. Akakuta nasoma. Sasa akasema waliniambia kuna mtu eti. Akasema ni wewe. Kwa jina la Yesu zunguka hapa. Kwenye chumba pa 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 mpaka yule ndege akachoka. Kwa jina la Yesu zunguka, endelea kuzunguka. Sasa baada ya kuchoka kabisa anamwambia sasa nenda ukatoe taarifa. Alipita hapo hapo kwenye ukuta uliokuwa umefanya nini? Umechanika, alafu na ukuta ukajishona.
Alikuwa anatuambia, alikuwa anasoma andiko wakati anafanya anasoma andiko linasema mkono wa Bwana haujafanya nini? Haujapungua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliposhindwa hiyo akasubiri mkutano. Wakati amehubiri sasa anasimama kuhubiri. Anasema ulitoka upepo ile wanaita Wasukuma kisulisuli. Sio kisulisuli cha kawaida, kinaweza kikabeba cha kichawi, kinaweza kikabeba kisambaratishe mkutano. Kisulisuli cha nguvu kinakaribia kwenye mkutano, kikasimama, kikarudi kilikotokea, kikaenda kwa huyo alikuwa mganga wa kienyeji na manini, kikasunguka hapo, kikachafua mikumba hayo majumba, kikaezua, watu walimuogopa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuogopa Mungu. Sasa huko la ile lijabaa kule sasa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tumefanya huduma kule, baadaye kuna baadhi ya watu waliokoka wakafanyaje? Unanielewa? Lakini ndio liko la hivyo. Sasa unahubiri watu wanaokoka, sawa? Alafu wanaliasi wasiende kwenye mashamba yake. Litawatazama kwa upendo, asanteni sana. Alafu hivi vijiji na sehemu hata mji hii, umenielewa? Kuna baadhi ya watu wamegawanaga kijiji, wewe huku, kuja huku, kuja huku, kuja huku. Hawa ni wa fulani. Huko kwetu kule nilikotokea kulikuwa na waganga tu wawili wa kienyeji maarufu. Mwingine alikuwa ni mwanamke. Anaamka mpaka ule usiku, alafu alikuwa jirani yetu. Yaani akiamka usiku anapiga kwa mangoma. Nasema, he, ndio kipindi hicho tumehamia kule. Nikaona kemea naomba. Lakini walikuwa wamegawa kijiji hivyo hivyo. Na anawasalimia mwawawa wote. Wewe akikuona mwawawa wote kwa mwawawa. Bwana tusaidie. Mwawawa ya kichawi. Bwana tusaidie sana. Ila yule mama alikuja akaugua, alikuwa jirani yetu, aliugua tu ghafla wakati ameenda kule kusini kwenye miungu yake akawa amefariki. Lakini wamegawana. Si mnanielewa sasa? Ukipata shida kwa fulani, ukipata shida nenda hapo. Sasa wale wote tunapohubiri injili na kanisa lazima lipigwe vita. Wanachukia kanisa. Maana unapohubiri wanachukia. Hata sisi tulipohubiri siku moja Nguliguli, tukiwa na nafikiri ulikuwepo Mama Jeni, tujilao asubuhi, kahubiri Yesu Mwokozi, tukawa nne. Mimi, Mama Jeni hapa, si alikuwa na nani? Na Rehema na mama mchungaji. Wenzangu ni wapiga pambio alfajiri. Neema, neema, neema imefu. Hata spika hamna. Saa 11 asubuhi tukaenda kusimama center. Imefunuliwa neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwa wamama imefunuliwa. Na sauti zimenyooka. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikasimama mchungaji sasa. Habari njema za Yesu. Ila alfajiri ile. Yesu anaweza. Ukimwamini atakuponya. Ukiamini atakufungua. Nikahubiri walevi wote. Bwana asifiwe. Ni kwenye moto wakao usiozimika. Tukafikiri tumewapaka watu mafuta. Sisi tukaondoka tunasema mambo yako nini? Leo tumehubiri. Akaanziwa mwenzetu hapa, kumbe mmoja wapo alikuwa mpika pombe. Ana mwangaluka kama sisi na rokole. Si umetuambia pombe nini tena? Si umetuambia pombe alfajiri, afu nisisalimie na rokole. Na hakukomea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alikuwa na, umenielewa sasa? Ulikuwa uchawi. Umenielewa? Bwana asifiwe sana. Tulishangaa baadaye mama mchungaji akaugua mgongo. Koko koko koko, afa anatoa maji kwenye sehemu za wazi. Koko. Nenda pima wapi? Huku tunaomba. Baadaye mwenzangu sasa, Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nataka niende hospitali kubwa. Nikamwambia mama tuendelee kuomba. Kama huwezi sasa niende kwetu kule watanipeleka hospitali. Nasema haya sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe ilikuwa ya kawaida, ilikuwa vita. Unanielewa?
Sikuwa na mbuzi nikauza, sina nini nikauza, kwenda Shinyanga. Kipindi kile X-ray hapa Maswa hamna, ni Shinyanga. Tena na Shinyanga haipo. Ilikuwa Mwadui Hospital ile ya wazungu ile mgodini. Nafika na Shinyanga hospitali ya mkoa ilikuwa nayo. Kenda kapimwa, hakuna ugonjwa. Ila naumwa. Umenielewa? Ndugu mmoja akanipigia simu akasema sasa ugonjwa haujaonekana. Alipopimwa ugonjwa hauonekani, akaanza kulia hapo hapo hospitali. Kwamba naumwa alafu ugonjwa hauonekani. Sasa anaomba ongeza hela mchungaji, tumpeleke tena Mwadui tukalinganishe vipimo. Umenielewa sasa? Kumbe ni nini? Ni ile tumehubiri asubuhi. Sasa ndugu yangu, ile najipanga niende, nikatoka kule Nguliguli, niendesha basikeli nikaja hapa kesho sasa. Kwa nikapata hapa kuna ofisi ya jimbo wako hapa. Sasa mimi na hela hizi, siku zile simu tena hamna kwamba nikutumie. Simu ni zile za hivi. Unanielewa? Posta na baadhi ya watu wanaweza kuwa nazo majumbani. Sasa hizi mimi na hela hapa kiongozi. Waambie kule kama mna hela zenu wampe kule. Ino ikaonekana ni ngumu. Ikabidi nirudi Nguliguli asubuhi. Nimejiandaa nikarudi Nguliguli. Saa 3 nikaanzisha baiskeli nipeleke hela Shinyanga. Piga baskeli ile saa ngapi nafika ile nikachoka, nikalala Mwadui. Lakini sasa ule usiku naamkia ili niende. Nirudi Nguliguli nikachukue baskeli niende. Ndio Yesu akanionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama yule alikuwa kwenye tembe kubwa, ile tembe limemwangukia. Afa analia. Sasa mimi natembea hewani. Naongea hivi, pepo mchafu, leo utakoma. Ulichukia siku ile tunahubiri, leo utakoma. Alafu natembea hewani, alafu naimba wimbo. Nilikuwa naimba wimbo gani? Nilikuwa naimba ipambio ya kuabudu. Kumbe wewe ni Mungu mkuu waweza yote. Kuna tembea hewani. Analia. Kumbe ndio kumbe kesi ilianzia hapo. Kusumbuka kote huku. Naendesha baskeli sasa, nikalala Mwadui ile asubuhi napiga niingia Shinyanga, namkuta mama ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ile baskeli, zile hela za kutibiwa, tukaingia kwenye basi. Baskeli tukaikongoroswa, tukaigawanya gawanya, tukaiweka kwenye buti. Tulipofika hapa Maswa tukaiunga, tukapandisha kwenda kwenye kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni watu gani hawa? Sasa wewe utegemee uchawi alafu unalalalala tu, huna nguvu. Utatibiwa, utachoma masindano mpaka uchoke. Mara hiki mara pressure, kumbe ni mashida shida tu. Mnanipata vizuri? Hii dunia hii kuna wanadamu tunaowaona mchana, tunakutana nao usiku. Ni ulimwengu huu tunaita wa kawaida tunaoona kwa macho. Kuna ulimwengu hatuoni kwa njia ya nini? Ya macho, wala upimwe kwenye darubini ya sayansi uliosomea. Ni ulimwengu nao. Tunaushindaje huo ulimwengu tukiwa tumeokoka? Kwa maombi na ile nguvu ya Mungu kuwa wapi jamani? Ndani yetu. Sijui tunaelewana? Sijui tunaelewana? Kwa hiyo haya magonjwa haya, kuna magonjwa mengine yana asili yake hiyo. Kwa hiyo wewe sasa yanaweza yakakusumbua kama wewe hujakaa vizuri. Natakiwa ukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ila mengine kama kipimo nayo ipo. Jambo lingine la pili unaokutana nayo na ambayo unatakiwa kuvumilia maisha, au unapokutana na ugumu wa maisha unatakiwa kuvumilia. Wanasema maisha ni mlima, wanasema maisha ni vita na kadhalika. Ni yule aliyemkuta leo alikuwa vizuri, kesho haiko ulivyotarajia. Sasa kama usipovumilia hautatoboa. Unatakiwa ufanye nini? Uvumilie. Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza, wewe utaenda kusoma, anasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuwa na maisha mazuri, kuna wakati Hali ya ugumu inafanya nini? Inaweza ikakupata. Kwa hiyo kila jambo na nini na wakati wake. Bwana tusaidie sana. Kuna wakati kama milango imefungwa, sasa unapaswa kufanya nini jamani? Unapaswa kuvumilia. Maisha ni jambo la kuvumilia. Sisi tunaelewana? Ni mmeo yuko vizuri, baadaye atafukuzwa kazi. Dunia inabadilika. Ni mkeo au ni wewe, mambo yako yako vizuri, baadaye unayaona yamefanya nini jamani? Yameshuka, biashara ikagoma. Unaona mambo yamekuwa ni magumu. Sio hivyo tu, mwenzako anaweza akakubadilikia. Akakubadilikia, akaoa kama mwanamke kengine kadogo. Wewe ukawa unasikia tu, unasikia tu. Ndio maana ya mzigo wa kuombea waume zenu. Wewe unafikiri eti ni kawaida kawaida, omba uliko ulila. Hiyo utatulile. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kwa Bwana. Leo mnacheka lakini kesho huijui. Baadaye anabadilika, kila kitu kinakuwa ni kigumu. Nimeona watu wanaacha familia zao wametekwa. Katika kuongea kote ni mwaka huu nafikiri. Siku moja nimeenda nashuhudia. Nilipoenda hivi baadaye nikakatisha kona. Nikaenda kukutana na mtu kumbe ananifahamu. Wakati nikiwa Mwadera kanifahamu. Anachangamkia, kaja baba. Ananijua, inabidi na mimi salama. Ila alikuwa anasema kwa Kiswahili, kwa Kiswahili. Hivi unanikumbuka? Naomba msizime hizi taa zipumzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mzima, mzima. Unanikumbuka? Hamna. Mwadera kule. Wewe alikuwa kama msichana ashakuwa haya ya msichana. Umenielewa? Sawa. Niko hapa kwangu, twende. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hata hatujaenda, baba mimi niko hapa. Yaani nina shida, mume wangu namjua ni afisa. Lakini afisa alishaacha familia yake. Tena namjua huyo jamaa tangu ujana. Walikuwa Wakatoliki. Akarogwa, akaoa Muislamu. Wale Waislamu wanatafuta waume wa Wakristo kuwachanganya. Aliporogwa akawa Muislamu, yule Muislamu kumbe ni mchawi aliyemuoa. Akamroga kusahau familia. Sio hivyo tu, afisa huyu akarogwa, yule simama lichawi lile, watoto ikatupia majini wote. Ikasema kwa vile nimemweza mwanaume hana wazo na huko, ila atakuwa na wazo la nini? La watoto. Nikiwaua watoto wote, familia hiyo itakuwa mume huyu atakuwa amehama nini? Rasmi. Watoto, unanielewa? Kutana kijana yupofika pale, nywele hajui kama zinachanwa. Kama huwa anachana nywele, hajui. Umenielewa? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sema amina tena. Si mnanisikiliza vizuri? Ndugu yangu, nilipofika pale, yani kuta makochi sijui ya 90 na ngapi. Nyumba ilijengwa 90 sijui na ngapi. Ilisha hapa ilisha pasi. Ila najitahidi basi maombi. Alikuwa kama wa dini fulani. Baadaye si akawa na madini fulani, lakini mpaka sasa ana shida. Yule afisa mpaka hivi nikikutana naye namwangalia kuanzia miguu mpaka. Bwana atusaidie sana. Alishabadilisha na jina, anaitwa Shehe. Siku moja niko pale mjini nanunua vifaa vya speaker, nilikuwa natengeneza speaker. Mambo, yule mama anauza vifaa pale. Mambo ni mama fulani. Limeshavaa, yani limevaa ile kanani kepesi kenye matundu matundu, afu likaleta na ushungi mweusi. Yani uone uso. Akaniambia, huyu mke wa dokta fulani wa yule afisa. Yule mama, ndio huyo mama. Silijui mpaka leo limejifunika huku hivi. Alafu umenielewa? Yaani Marco, unanielewa? Nilishateka afisa mmoja hajui familia yake mpaka leo. Akienda yule mama alikuwa anaenda ustawi wa jamii. Umenielewa? Ustawi wa jamii wakamzoea. Akifika ni kama amefika na jana alitusumbua. Sasa anaendaga kwa mkuu wa wilaya. Kila mkuu wa wilaya akija anaenda kujitambulisha ili akiwa na mahitaji, akipiga simu nakatwa au ikipokelewa. Hivi wewe unasumbua, unanitafuta nini? Unanitafuta nini?
Eti na kesho utamtafuta mtu huyo. Inabidi aende kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya amwambie, ndiye analogwa kwa yule afisa. Aro, hujatoa matumizi kwenye nyumba yako kwa nini? Ndio mkuu wa wilaya sasa sio aletewe zile hela, alafu ndiye akachukua huyo mama kwa mkuu wa wilaya, mke wa afisa. Tatizo ni nini? Wachawi. Bwana atusaidie sana. Sasa mmeo akafanya akarogwa hivyo sasa, na wewe ndio umeokoka. Na hapa pembeni kuna watu wanasema kuna dawa tu itambadilisha. Usipovumilia inakula kwako. Tunamwona tu mama yule anakuja kanisani kwa kubipu. Wale wote wanaokuja kanisani kwa kubipu wana matatizo ya moyoni. Mara anakuja, mara anaacha, ana vitu vingi. Au ukimkuta mtu anakujaga kanisani kama amechoma mkuki nkichi. Bwana asifiwe. Hame, hame. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujue yule ana nini? Ana vitu. Timuone mara nyingine hata analia. Kumbe anakumbuka mume wake kula amemwacha wiki 12. Bwana atusaidie sana. Sasa haya yote wewe kama umeokoka unapaswa ufanye nini? Uvumilie. Ufanyeje? Mtu mmoja akaja akaniambia, sasa mchungaji, nimechoka kabisa. Naachana na huyu mwanaume. Nikamwambia vumilia. Endelea kuomba. Tuendelee kuomba. Vumilia, tuendelee kufanya nini? Wewe leo hivi cheka, lakini siku yakitokea ndipo utapimwa kama umeokoka kweli au vipi. Ugumu. Kwenye ugumu vumilia. Bwana tusaidie sana. Sema amina. Tulikuwa tunaimbaga shuleni ule wimbo bwana, tulikuwa tunashabikia michezo ya shuleni. Vumilia, vumilia, vumilia kidogo. Ukipiga ngwala, vumilia, vumilia kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ila sasa sisi sio kidogo, ni sana. Safari ya mbinguni ndugu zangu, safari ya mbinguni. Safari ya mbinguni ni safari. Ni safari. Wengi wamechokea njiani. Wamechokea njiani walipokutana na kukutana na hawakuvumilia. Wakaishia njiani. Umekutana na magonjwa, ukaishia njiani. Umekutana na ugumu, ukafanya nini? Ukaishia njiani. Safari hii anasema Yesu, nanyi kwa subira zenu, kwa subira yenu mtaponya nafsi zenu. Ufalme wa Mungu ni kuvumilia. Wewe kama unafikiri tu ni mikono mfukoni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba, unanielewa sasa? Safari ya mbinguni kuna wakati unafanya nini? Mtu mmoja akaonyeshwa anatembea, lakini alifika wakati anatembea kwa magoti kwenye miiba, kwenye nini zile zinaitwa mbigili zinazochoma. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa huzuni, kuna wakati wa nini. Lakini wewe msafiri wa mbinguni, fanya nini ndugu yangu? Vumilia. Likija ya kulia, lia, lakini unasonga wapi jamani? Unasonga mbele. Hakuna haja ya kuiacha imani tuliyoianza katika Bwana. Sema amina kwa Yesu. Liwe jua, liwe jua, iwe mvua, iwe furaha, iwe nini, hatuna sababu ya kuiacha imani. Vumilia. Sema amina. Sema amina tena. Haya, jambo jingine, ahadi za Mungu zikichelewa kwako, Bwana Yesu asifiwe, unapaswa ufanye nini? Uvumilie. Baadhi ya ahadi huwa zinachelewa. Ni Mungu alishaahidi, lakini baadhi ya ahadi pamoja na zimeandikwa, lakini huwa zinafanya nini? Huwa zinachelewa. Zikichelewa, fanya nini jamani? Vumilia. Mfano wa Sara na Ibrahimu. Bwana atusaidie sana. Tuna lugha nyingine tunasema Bwana hawai wala hafanyi nini? Wala hachelewi. Kuna wakati unaita haraka Mungu anatenda, lakini kuna baadhi ya vitu vinachelewa. Unapaswa ufanye nini jamani? Uvumilie. Wakati ahadi za Mungu zimechelewa, vumilia mama, vumilia. Haleluya. Sara na Ibrahimu walikuwa wavumilivu. Ukiangalia muda ambao Mungu alikuwa amesema kwa habari ya Sara, Mungu atamfanyia nini?
Muda haukuwa kama vile siku moja, lakini muda ulipita mwingi. Lakini hawa wapendwa walifanya nini? Walivumilia. Na walipovumilia, Mungu siku moja akafanya nini jamani? Akatenda. Bwana hawahi wala hachelewi. Wewe unapaswa ufanye nini? Uvumilie. Sema amina. Jambo jingine la nne, Bwana Yesu asifiwe. Ukidharauliwa na kushushwa moyo, fanya nini? Vumilia. Hili ni jaribu lilimpata Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5, utaenda kusoma hadi mstari wa 11. Yusufu alipitia kufanya nini jamani? Kudharauliwa na kushushwa moyo. Wengi wanapofika wakati wanadharauliwa tayari wanakata tamaa. Yusufu naye alipitia jaribu la kudharauliwa na kushushwa moyo. Mungu amesema naye, lakini watu wanamwambia hivi, wewe tukusujudie wewe, wewe kiumbe wewe tukusujudie wewe, wewe kuku wewe, yani wewe, wewe, yani wewe, au umerukwa na akili au nini? Bwana tusaidie sana. Lakini baadaye Mungu alifanya nini? Aliweza akatenda. Yako mambo mengi unaweza ukafanya nini? Ukadharauliwa na ukashushwa, ukafedheheshwa, ukaonekana si chochote. Sasa kwenye wakati huo wewe unapaswa kufanya nini jamani? Uvumilie. Mnanielewa vizuri? Umeshushwa moyo, vumilia. Umedharauliwa, vumilia. Una huduma yako fulani, fanya nini jamani? Vumilia. Na hata safari ya mbinguni unafika wakati unashushwa moyo, fanya nini jamani? Vumilia. Bwana atusaidie sana. Na baadaye Mungu atafanya nini? Atatenda. Jambo jingine, ukikataliwa fanya nini? Vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukakataliwa, fanya nini? Vumilia. Leo unaona iko hivi, kesho huwezi ukajua inatokea nini, ukajikuta umekataliwa. Hili, hata Musa alikataliwa. Amepata maono vizuri, nenda kuokoa Waisraeli, anafika pale, baada ya muda wanafurahi, baadaye wanamgeuka Musa. Wanasema unajua wewe ulipoanza kuja mzigo umeongezeka, mateso yameongezeka. Hapana, hapana, hapana. Ikabidi avumilie. Baadaye ndiye aliendelea, na baadaye ndiye harakati za kuokoa Israeli akatenda na miujiza. Lakini hata akiwa njiani na msafara huu ulikuwa wenye shida, alipaswa kuvumilia. Unaweza ukafika wakati ukakataliwa, ndugu akakukataa, mme akakukataa, na kanisa likakukataa, na wengine wakakukataa. Unapaswa ufanye nini? Unapaswa uvumilie. Sema amina. Si tuko pamoja? Jambo jingine, ukisingiziwa yale usiyoyatenda, ukavumishwa umeyafanya, fanya nini ndugu? Vumilia. Wengine ukatokea uvumi ukasingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanya nini? Huyu mama huyu 1 2 3 4 5. Kuna watu wengine nyakati za leo ni za tofauti. Mama mmoja alisingiziwa ni mchawi kanisani. Wewe kama unajicheki huko vizuri, fanya nini ndugu? Kama ni mchawi tubu tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye anaturoga. Yule mama yule ndiye mchawi hapo kanisani. Mtu mmoja ametoa maono yake ya kishetani, ametumiwa na shetani. Na wapendwa, akiona mwingine amemwongea, anamtazama yeye badala ya kutazama kilichomo ndani yake. Leo hata likitokea lolote tu, mtu tu akakusingizia kanisani. Yaani hata kanisa lao nimehama, wanisingizie mimi, kumbe ni jaribu lako la kukataliwa, la kusingiziwa. Unanielewa sasa? Sasa hayo yakitokea, vumilia ukiomba Mungu. Bwana atusaidie sana. Jamani, tuko wote pamoja. Unaweza ukakataliwa, tunakutana majaribu ya kila namna. Na Yesu kakataliwa kabisa, wakakukataa, lakini moyoni unajipima uko vizuri. Lakini ukaingilia, ukasingiziwa yale hata usiyoyapenda, halafu yakafanya nini? Yakakurudia. Inaonekana huyu mienendo yake sio nini? Sio mizuri. Huyu ni mzinzi tu. Huyu Anasema huyo tena na ile mimba aliyozaa amezaa na fulani. Makusingiziwa hayo. Umenielewa sawa sawa? Anatembeaga na fulani huyu, najiita amekoka, anatembea na fulani. Maroho ya uvumi. Wanasema mojawapo ya silaha ya shetani huwa shetani anatumia uongo. Hiyo silaha ameitumia tangu kwenye bustani ya nini? Ya nini? Ya Edeni. Silaha gani? Ndio maana unaweza kukuta hata makanisa mengi habari nyingi zinavuma. Ile ni roho ambayo shetani anaitumia. Inaanzia kwa wasioamini, afu inakuja mpaka wapi? Inakuja mpaka kanisani. Nakuta watu wanaleta vitu vya kusingizia. Umenipata vizuri? Alafu vinakupata wewe. Sasa usipokuwa mvumilivu, imani inaishia pale. Na kiroho kinaishia wapi? Bwana tusaidie. Mimi ni mojawapo ya niliwahi kusingiziwa. Nilikana shida. Wanasema hivi, fimbo ya mtu mzima sio ile unamchapa. Fimbo ya mtu mzima ni maneno anayoyafanya nini? Anaweza akasikia. Nikasingiziwa tuko Kadoto. Ewe tena nikiwa kijana nampenda Yesu, alafu mimi na dhambi ni vitu viwili tofauti. Alafu ndio likatokea. Na habari sila amezini na tena na fulani. Unanielewa? Tena tulikuwa kwenye makambi, alafu ametokea na watu sasa wakasema walipanda kwenye mlima huo. Tuliwaona kabisa, msema jamani, mauongo uongo tu. Mchungaji akaniita. Bwana Yesu asifiwe. Sema hivi na hivi na hivi, yani hamna kabisa. Hamna, ni kama kaelewa. Nikasema hii roho gani? Nikafunga siku hizi 3. Sasa leo hata mtu anasingiziwa anasema watasema mchana, usiku watalala. Bwana Yesu asifiwe. Omba, unatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu yangu, umenielewa? Siku ngapi? Hizo siku 3 ni kama nimelichochea sasa. Yaani kwenye siku hizo 3 ni kama nimechochea kwamba sasa shetani anza upya. Liongee sana, livume sana. Ndugu yangu, nakutana watu na nilivyokuwa na msimamo, wanakuangalia toka wayo mpaka utosini. Huyu aliyeanguka dhambini. Lakini moyoni niko vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Ile nimemaliza maombi ya siku 3, ilikuwa Jumapili jioni. Nikapanda usafiri nenda Shinyanga kwenye semina. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Muhina. Tunamfahamu wengi wetu. Akatunoa wewe. Akatunoa yule baba alikuwa anafundisha. Siku zote zile za semina zikaisha, nikasema sasa narudi nikapige kazi ya Bwana isivyo kawaida. Nimeshuka Maria, nikatembea kwa miguu kwenda kule Kadoto. Ile ilikuwa Ijumaa nakumbuka. Sasa rafiki yangu mmoja alikuwa ameoa pale, ni rafiki yangu amekuja hicho kijiji na yuko ukweni. Sasa tukaenda bwana, tukawa naye kule ukweni. Amechinjiwa mbuzi, tukamsasambula yule mbuzi siku ile. Kumbe mi sijui kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ile Ijumaa nimefikia kwenye ibada, nikashangaa mtu anahubiri, mzee wa kanisa. Kuna watu naweza ukaona wanalia, kumbe ni wazinzi tu. Mimi najua niliomba siku 3 kumbe ndio yamefanyaje? Yamechochewa. Alafu watu wanamwambia, ni mchungaji kijana siku zile. Wale ushirika kanisa nilokuwa nalo. Hivi kama huyu mchungaji wetu, wanamwambia yule mchungaji kiongozi, kama mchungaji wetu anafanya uzinzi, sisi tutafika wapi mchungaji? Ili tu niondoke. Kumbe ni watu hawa watatu tu wamevumisha. Kumbe na wabana mbele ya safari waliokuja wakajidhihirisha kwamba na wabana. Kwa hiyo wakaamua kusumisha. Mchungaji siku ile mimi niko huku, yeye kiongozi amekwenda kule, akapakizwa huko Ijumaa akarudi. Mimi akakuta sipo, niko kwa rafiki yangu tunakula nini? Mbuzi. Bwana tusaidie. Ile Jumamosi kulikuwa na mchungaji, mtu mmoja siku hizi ni mchungaji, alikuwa anaelewana mahali. Mchungaji akaenda kule, akaacha ujumbe. Akija, si akija, baisikeli asichezee. Watu wakamwambia, baba amesema baisikeli usichezee. Nikasema sawa. Ikafika ile jioni, wingu, ilikuwa ni wakati wa mvua. Kulikuwa na mto na nilivyochochewa na moto. Nikasema niende mapema kule kwenye kituo changu cha kazi, isiwe mvua ikanyesha maji yakawa nisiende. Nikachukua basikeli nilikuwa naendaga nayo, matope yote yale, nikaenda. Nikaiacha sehemu, nikaanza kushuhudia Yesu ni mwema, anaokoa. Ile ukapaka nikalia chakula kwingine tofauti nilipokuwa nafikia.
Ile narudi nikakuta mtu amekuwa hivi. Kuna mwingine nikamsalimia kwa kawaida, madera wao. Yule mwenye akasema, si ndio mchungaji? Bwana sio, ina maana hunijui yeye. Tukakaa kidogo. Sasa twendeni. Uliambiwa uje na fulani. Akasema nisichezee baisikeli. Sasa mbona nimekuja nayo huko? Akasema huku sio kuchezea, nimekuja kwenye huduma. Yesu asifiwe. Bwana tusaidie. Tumetoka hapo barabarani tu kesi kaanza. Hujaeleweka. Inaonekana wewe ni mzinzi na hutaki kusema kweli. Ndugu yangu ulipasuka moyo. Wa! Najua kuna wakati ninyi fanyeni mnafikiri kiroho ni hivi hivi tu. Si wewe unafikiri hata ukisingiziwa tu kidogo tayari umeshaacha na ibada. Unafikiri unafikiri wewe ndio umekuwa na akili. Kumbe ndio unajiua mwenyewe. Kwani mwenye tatizo ni nani? Ukifa kiroho mwenye tatizo ni nani? Unajua msisumbue. Msilete usumbufu wa mambo. Ukiguswa kidogo kama lijongoo, unalifahamu lijongoo? Likiguswa kidogo linajikunja hata kama ni barabarani. Sasa kuna tairi inakuja, unajikunja hapo. Kuna baiskeli na tairi ya gari. Wewe umeguswa kidogo tu. Bwana tusaidie sana. Nimeacha na kanisa lao, tena ni lao kumbe. Sasa ndugu, kesi usiku huo kwenye saa 3 hivi. He? Kama usemi kweli tutakutenga. Nikainua mikono, sawa tu. Sawa mtanitenga, sawa hata kunitenga mnitenge tu sawa, lakini sijatenda dhambi. Nainua mikono hivi, tuko hawa watatu, kiongozi na mtu mwingine. Sasa tena usiende kanisani kesho. Ukienda kanisani watakuponda mawe, walivyokasirika watakuponda mawe. Kasema sawa, nirudi tu kadoto sasa, nirudi tu hata sasa. Usiku umeingia, lala kesho. Akaenda na basikeli kiongozi, ila alfajiri kwa mtu mzee wa kanisa, mwambia baba, sijui hatima yangu, chunga kanisa, mimi sielewi. Hivi natoka tu kutoka kwa mzee wa kanisa alfajiri na kamvua kananyesha, shetani akaingia. Ulijifanya umeokoka. Sasa wakisikia nyumbani tena, uliondokaga nyumbani ukiwa mdogo kwamba unaenda kumtumikia Mungu, wakisikia kwamba nikalia kilio sio cha roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani ni kile kilio kabisa sio cha maombi. Si unakijua? Baadaye wakati ninalia na mikono iko hivi, kijana miaka 10 na. Sasa ikaja roho nyingine ikaniambia, lakini wewe wakiona wasioamini unalia watatangaza kwa watu mchungaji wenu alikuwa anafanya nini? Alikuwa analia. Sasa nikajikaza ta machozi. Bwana asifiwe. Nilipofika kama saa mbili, saa mbili niko nimefika, tukaenda kanisani, ibada inaisha, nikatengwa. Kuanzia leo akae nyuma. Nikasema sawa tu, sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Watu waliokuwa najua nimeokoka wanakucheki kuanzia asubuhi, yani miguuni mpaka kumbe yani ajifanya ameokoka ndio yuko hivi. Unanielewa? Wewe unafanyaje kwenye wakati huo? Rohoni uko vizuri, lakini ndio hayo. Wewe unafanyaje mwanamke sasa? Unatafuta kanisa jingine. Kuna jamaa mmoja, mchungaji mmoja alitoa mfano wiki iliyopita, kama ungekuwa wewe ungefanyaje? Anasema ningejinyonga. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Mwenzako nikafanya nini? Nikavumilia. Kawa asubuhi kwa jioni, Mungu, wewe unajua. Naomba nisaidie. Siku inapita. Mungu nisaidie. Unaamka saa 7 usiku. Ninyi mnalalaga, unalala kwa sababu unaona yamenyooka mambo. Kuna mama mmoja alikuwa anasema mimi kufunga kabisa hamna kabisa, nitaomba kawaida, Mungu atanisikia. Nishawahi kuona, sisemi uongo, ni kweli. Kuomba kabisa, mimi kufunga, afu ana kuku wa mayai 600. Kila siku asubuhi anakota mayai 600. Alafu chai nzito, hali iko vizuri. Nitaomba tu kawaida, lakini kufunga Mungu anisaidie kabisa. Wakati amesema hayo, Si ni Mungu, si ni nani sijui, binti yake akasala. Kusala ni Kiswahili Kisukuma. Akachanganyikiwa. Unanielewa? Akafanyaje? Anajisaidia pale kwenye makochi, haja kubwa na ndogo, iwe kitandani. Hajui hii ni nguo, hajui hii niko uchi, hajui nini. Umenielewa? Alifunga. Alishirikiana na waliokuwa naomba, anawaona wanaomba kule, yeye hana mzigo. Unajua mara nyingine Mungu anawapimaga wenzako huko kwenye maombi wana mzigo wanalia, wewe unakunywa machai tu na masoda. Siku moja ngoja Mungu akupe na wewe. Usipende kuwaona wengine wanalia, wewe unacheka. Si unanielewa? Siku anasema ni maombi ya wiki mbili, tunaomba kwa mtindo huu, ingia. Jifanye ule na ushibe, wakati wengine wanalia, oh Yesu, Jehova, wamekonda wako kule kwenye maombi, wewe una na kushushia. Yule mama alilia, mtoto binti yake amefanya nini? Sio maneno, amechanganyikiwa, sio alitongozwa na Islamu fulani. Maana kama na kiroho hamna, likamtupia majini. Kachanganyikiwa. Karusha nguo, hana hiki wala kile. Aise alijua kuomba. Na waliomba na kanisa wakashirikiana na binti alipona. Akawa salama. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ukikataliwa na pia ukisingiziwa, fanya nini ndugu? Vumilia. Waliokusingizia ni wanadamu, hawajui ndani ya moyo. Siku zote huwa tujuani ndani ya moyo. Tunajuana kwa nje, lakini ya moyoni hatuyajui. Wewe jipime ndani ya moyo, ukijiona uko vizuri, fanya nini ndugu? Songa mbele. Unanielewa vizuri? Sema amina kwa Yesu. Sasa mimi kwenye jaribu langu nilivumilia. Sikuwa na saa 4:30. Ni saa 4 tu. Okay. Namalizia na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya nini? Nikavumilia. Sema kujue sana. Naamka napiga maombi yangu. Wewe Mungu nione. Nani hilo jaribu lilinikuza kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Liliniimarisha kiwokovu. Piga maombi, Bwana Mungu, naomba. Baadaye Mungu akaniambia sasa ongea na mchungaji. Miezi hii kwenye miezi 4 hivi inaelekea. Baada imeisha nikamwita. Mchungaji, mtanitenga mpaka lini? Kama mnategemea mtakiri nifanye uzinzi, mtanitenga mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Maana sijafanya uzinzi. Nilikuwa na Mungu nimeomba. Ndio pale baadaye jioni, ibada ya jioni, tumemweka huru. Shetani ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ile jaribu lilinitia shida ndani ya kanisa na nje. Sikiliza, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Ndugu yangu, siku moja napita senta pale Kadoto, yale mapagani na tujua tumeokoka. Unachofanya umeokoka? Mbona ulifanya hivyo? Nikavumilia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo safari ya mbinguni jamani, ina wengine wanasema hii ni raha tu. Si ndio hivyo? Kuna wakati ndugu yangu natakiwa upande kwa machozi. Sasa bila kuvumilia tutakuona siku mbili tatu haupo. Baadaye nikipata muda tutakuwa kwenye faida za umcha Mungu. Nafikiri si itakuwaje, tutaona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mche Mungu, vumilia. Naomba tusimame. Ni chai. Amen. Bwana asifiwe. Tusimame. Ya mbele zako Baba wa mbinguni, waja mbele zako ewe Baba wa Neema yako inatosha na nguvu yako inatosha. Wema wako ni mwema Bwana. Naomba Mungu asaidie watumishi wako na uweza na nguvu katika jina la Yesu. Tubariki, turehemu, tutie nguvu, tuinue, tuponye, upe kustahimili na kuvumilia. Wewe ni wa baraka, unaweza, katika jina la Yesu.